Sasa ninaishije kwa mfano? Mimi mjane hivi.
Pole mama.
Nishastaafu. Sasa nafanyaje? Wewe ndio waziri umekuja nikitegemea kwamba sasa utazungumza mazungumzo ya maana kwamba pale ipo kitu gani cha kufanya. Kwani ngoja nikuulize swali. Mimi hapa sio mbishi lakini wala sitaki kusema. Ukisoma hii barua unaonaje? Yaani ukisoma tu barua unaionaje? Maana hapa saa nyingine inaonekana mbishi lakini hebu isome hiyo barua alafu unaionaje? Hati yeah.
Una hati? Okay. Unaishi hapa?
Naishi hapa.
Okay, sawa eh?
Napata matatizo ya maji kuingia nyumbani kwangu baada ya ile eneo la bonde kumilikishwa mtu.
Eh.
Lakini bahati sasa ile eneo la bonde lilipomilikishwa mtu, mimi nilikwenda kulalamika mpaka kule kwa Makonda nini, barua zikatolewa na hizi zikatolewa, kaja kuangaliwa kwamba ipoje.
Ah. Mm. Mm.
Mwisho wa siku mkuu wa wilaya aliyekuwepo pale Chongolo akasema kwa sababu huyu mtu ameshapewa hati pamoja na kusema kwamba ni bonde, tulimalize kwa kumpa nini, kwa kumlipa fidia ili angalau mfereji upitishe maji.
Mm. Mm.
Sasa kabla ule mfereji haujajengwa, kajenga ukuta.
Mm.
Sasa alipojenga ukuta, manake mvua ikinyesha yote maji yote yanaingia kwangu na kupumuliwa kuna kupumuliwa kwangu kwa sababu hamna sehemu ya kupitisha maji.
Mm. Kamishna, mmempa mtu bonde.
Ah, kuna yani anachokiongea na anachokiona hapa.
Mm. Mm.
570.
Nachokiona hapa sio issue.
Mm. Yeye yuko wapi?
Yani
570.
Yeye 458.
mkuu yeye yuko hapa.
Mimi 458.
Yeye yuko hapa. Hizi nyumba zote hizi bonde. Mbona ni issue ya zamani, hizi nyumba zimejengwa more than 20 years.
Na issue imeanzia 16 kwa sababu eneo hilo lilikuwa naliweka.
Hapana, kuna nyumba zimejengwa hapa zaidi ya miaka 20 iliyopita.
Ndio.
Zipo hizi hapa hizi.
Hata mimi si nimejenga.
Zitatu.
Sasa ile eneo hili alikuwa analitumia yeye kama kupanda maua. Sasa tukaja
Hamna, lina nyumba hizi hapa hizi. Si nyumba chakavu kabisa hizi mkuu hizi. Na hii ni block.
Eneo anazungumzia ni hiki hapa.
Ninachozungumzia ni kiwanja 570. Mimi hapa ninapozungumzia sasa hivi ni nini? Kesi yangu ni kwamba watu wameshalipwa fidia ili mfereji ule utengenezwe ili maji yaweze kupita, mimi nisipate kuathirika.
Mm. Mm.
Mpaka leo fidia wamelipwa tangu tarehe 21 mwezi wa tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 21.
Mm. Mm.
Mpaka leo nafuatilia kwa ajili ya kutengenezwa mfereji, mpaka leo hujatengenezwa, mpaka kajenga ukuta. Sasa ukuta ndio unaleta athari kwa sababu mpaka nimetafuta watu wa maafa.
Eh? Umefika? Ndio. Mm.
Tatizo ni kama anavyosema.
Mm.
Kwanza yale maeneo yamepimwa, nasema yamepimwa mpaka kwenye korongo kabisa.
Ndio. Mm.
Sasa walipojenga, hasa huyu anayemlalamikia alijenga, kwa hivyo yale mapito ya maji ule upande,
Mm. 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 Ndio.
kwa hiyo mvua zikinyesha maji hayapiti kule, matokeo yake yanajaa, yanarudi kwake huyo mama anaitwa Zuhura, unaona, yanarudi huko kwake.
Mm. Mm. Yanakuja kwenye mm. Ndio. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio ilikuja uamuzi kwamba lile eneo hata kama amepimia alipwe fidia ili arudishe, ili maji yaweze kupita kwa wingi.
Mm. Mm. Ndio. Amelipwa lote fidia kipande.
Hajalipwa mpaka leo.
Corridor.
Kwa ajili ya mtaro
Mmeweza kumlipa?
Amelipwa.
Ameshalipwa.
Ameshalipwa tangu tarehe alilipwa tangu 5 mwaka 21.
Mm. Hawezi kujenga. Mm. Sasa mama, unaona mmesikia mkuu wa wilaya. Huyu mtu kweli amelipwa fidia na anapaswa kujengewa mtaro. Na mtaro unajengwa na halmashauri. Na halmashauri inasema bajeti ni kubwa kwa sasa haiwezi kujenga.
Lakini waliweza kumlipa.
Wamemlipa.
Walimlipa milioni ngapi walimlipa mimi sijui, lakini anatamba tu kwamba amelipwa hela nyingi tu. Lakini sasa kitu ambacho kinakuja kingine,
Kalipa shilingi ngapi? Una taarifa?
anasema mwenyewe amelipwa milioni 22.
Mm.
Lakini sasa ule mtaro alipokuja kupima pale sana milioni 32.
Mm.
Can't you imagine, mimi maji yanaingia ndani, silali, mvua zikinyesha kidogo tu maji yako ndani kwa sababu unapita, alafu nakupumulia sasa.
Mm. Mm.
Nyumba zote zilizoko kwa sababu eneo la kupumulia sasa zinapumulia pale ndani kwangu. Kwa hiyo ina maana eneo langu lote pale hata sasa hivi ni kiangazi, lakini bado ukifika pale kuna maji.
Mm.
Sasa maisha unaishije? Sasa hivi kuna kule kuna yani kuna swamp nani, kwa sababu ni ziwa Mwananyamala lile. Sasa kuna swamp ambayo imeanzia pale nyumbani kwangu.
Mm.
Hiyo swamp ndio iko pale. Sasa hiyo swamp iko chini, yani urefu kama hivi. Lakini sasa kote huku amepafunika na udongo. Hata kuchimba hataki tuchimbe.
Mm.
Yaani hata kufanya nini tufanye hataki.
Kuchimba wapi sasa? Nionyeshe hapa.
Yaani sehemu yote ya barabara, maana inaonyesha kuna barabara ya kuchimba, kuna barabara ya kuchimba eneo hili hapa, kuna sehemu ya kuchimba barabara ipite kwenda huko bondeni.
Unataka kuchimba wapi? Nionyeshe hapa.
Yaani kuna barabara ukifika physically ndio unapaona.
Barabara wapi sasa hapa? Wapi?
Kwa sababu ukifika physically ndio unaona ile eneo, kwa sababu ilikuwa eneo la wazi, ilikuwa maji yanaenda, lakini sasa katika watu kuishi wakatengeneza.
Eh. Mm. Mm. Mm.
Watu wakawa wanatengeneza sehemu aishi, basi wakapatengeneza.
Mm. Mm.
Lakini ilikuwa maji yakipita pale kwangu yanapita, yanatoka huku juu, yanatoka huku, yanatoka huku. Na hapa ilikuwa ni sehemu ambayo wanakwenda Kupumua.
Mm.
Sasa isema kupumulia ndo amepewa huyu dada. Sasa tukatai.
Umetoa title lini hapa?
Zamani. Ni zamani.
Ni cha zamani, lakini sasa hivi issue ameifunika sasa hivi.
Hii hapa ya miaka 25. Kwa hiyo hati ni ya miaka
Wewe 25.
Ya siku nyingi.
Na siku nyingi.
33 iliyopita.
Sasa wakati ulikuwa pako open. Sasa issue ni
Sasa mama, mtu akipewa title atakatazwa kujenga.
ukatazi kujenga. Mimi ninachozungumza ni kwamba waje wanitengenezee hiyo sehemu ambayo sasa hivi nataathirika. Huo mfereji ambao tayari walishalipwa ili wafungue njia. Sasa mimi njia naifunguaje? Kwa sababu hata ukienda sasa hivi pale huwezi kugusa chochote. Yaani keshazoea kabisa sasa hivi, yani ameweka kama road block. Sasa mtanivunjia ukuta wangu.
Hapa hivi. Kaweka huku.
Ameweka na ukuta sasa, kila mahali kuna ukuta sasa nasema ameweka kinjia pale ambacho ndio cha kutengeneza basi.
Ni wapi sasa amekiweka wapi? Naam? Unatafuta kwenye simu? Picha yake.
Nakuonyesha kwenye simu ndio utakapoona kwamba ukuta.
Hapo mkuu, hamna njia hapo.
Gari mwaka 90.
Hii hapa mkuu. Unaona?
Mimi napenda kule kumuonea Ramla lakini hapa siwezi kumuonea.
Siwezi kumuonea, lakini sasa kama hivi ninavyosema barua hizi hapa kuwa sio 90 tu, yani 88, 88, 89 tunapa viwanja.
Hiki kiwanja cha mwaka 90. Ndio title imetoka 90 nadhani ilitoka off.
Ndio title, lakini viwanja viligawiwa. Ilikuwa tunaishi tu.
Yaani unajua Mheshimiwa Waziri, manispaa kama ingekuwa na hela, nimejaribu kuipush hiyo,
Kwa hiyo
Ndio.
kusema bajeti hizi kidogo imekuwa ni shida.
Ndio.
Ingekuwa na hela, na sio hapa tu, ile mitaro ya kuanzia huko juu.
Ndio.
Kutengeneza. Nafikiri unaweza kafika kwenye maeneo mengine lakini
Huu mtaro wa kutoa ku drain huu mtaro.
mbona lakini hata nyuma hii 400 570 kuna nyumba hata huko nyuma.
Zipo.
Kuandika zote misemi kumuomba. Kisha masuala tumeonyesha tu. Literally mama, sio mgogoro wa ardhi kwa sababu una title yako, yule ana title yake, ila kuna masuala ya maji kujaa. Kwa sababu serikali ni moja, mimi nitawakumbusha wenzetu wa halmashauri.
Unafahamu kwa sababu gani nalalamika hivi?
Ndio.
Kwa sababu eneo lilikuwa nilitengwa kama ni la wazi na limegawanywa. Na hicho kimegawanywa, mtu ameshapewa hati.
Eka nukta. Eka nukta. Eneo la wazi linaitwa open space.
Ni open space, ile ni bonde.
Hapa kuna open space.
Ndio open space. Maana open space ni bonde.
Na hii site plan sio surveyed plan sio nini. Kwa hata hii siwezi kuitambua.
Haina shida.
Hapa kuna ploti imepewa title kuanzia mwaka 90. Kwa hapa ni ploti, kwako ni ploti, kwa huyu ni ploti, kwa huyu ni ploti, kila mtu ni ploti.
Anyway, mimi namwachia tu Mungu kwa sababu
Usiachie Mungu kwa sababu na serikali yako umeweka madarakani.
serikali tangu 2016 mpaka leo, hiyo serikali gani sio faidia?
Si nimekutana leo mamangu.
2016 tangu 2017 mpaka kipindi cha mgogoro wa Makonda tukaenda, wakaja wakasema mnafanyaje sasa?
Mama atakupa nakala barua nitawaandikia TAMISEMI. Sawa sawa.
Inshallah.
Ili uweze kufuatilia.
Ili niweze.
Nasema ili uweze kufuatilia hiyo barua ilipoenda. Lakini na mimi itakwisha.
Namba yako ya simu.
Mimi ngoja nikwambie kitu cha mwisho ulifika. Nilikwenda kwa mkuu wa wilaya.
Ndio.
Mkuu wa wilaya alipokuja pale kupangalia, wakaja na watu wa maafa. Kwa hiyo maafa alikuwa Jumatatu iliyopita. Kwa hiyo hata ripoti ya maafa haijatoka kwa sababu pale ni maafa.
Ndio.
Kwa sababu maji yakiingia pale ndani maana kusema hamna kuishi.
Ndio. Ndio.
Yaani maisha ni magumu.
Mimi nampongeza mkuu wa wilaya, amesema vizuri, amekuja halmashauri imepambana, imeshalipa fidia na hiyo unakiri.
Amekuja.
Kwa unachotafuta sasa hivi
Amelipa, sio mimi ndio nilipwa fidia. Aliyelipa fidia.
imeshalipa fidia kupata njia ya maji.
Alishalipwa fidia njia ya maji.
Kwa sababu kinachosubiriwa hapa ni kupata pesa ya kujenga mtaro.
Nikutengeneza.
Kwa hatua wewe mwenyewe unakiri zimefanyika.
Sasa kinachoendelea hapo ni kipi?
DC amefanya wajibu wake.
Mimi mwenyewe nataka kutengeneza pale mahali, lakini sasa yule mama hataki hata kutoa nani, mvua ikinyesha kusafisha mtaro hataki.
Utengenezaji si kazi ya serikali yako.
Sasa kazi ya serikali sasa kama wananichelewesha mimi nafanyaje?
Anakataza kusafisha mtaro.
Hataki kabisa hata kugusa sasa kama mtangusha ukuta wangu. Sasa tunafanya.
Mwenyekiti wa mtaa anasemaje?
Mwenyekiti wa mtaa hana hata time.
Sawa, sitaandika barua waziri wa TAMISEMI, nitakupa nakala.
Sasa wanafanyaje?
Naam?
Yani anafanya mawasiliano kiuwaziri level yake kama waziri.
Nitafanya kwenye level ya ministerial.
Unafahamu hapa ingekuwa kama tuko group nafikiri issue ingeisha. Lakini kwa sababu niko peke yangu ndio maana inakuwa shida, lakini maisha nayoathirika nayo ingekuwa wewe mfano nyumba hawaathiriki.
Hapana, naweza kusema unaathirika, kwani unaathirika peke yako? Kwani hao waathiriki?
Nyumba haiathiriki, haifiki kwao.
Kwa nini?
Hii nyumba yangu ndio ilikuwa ya mwisho inapatikana na hizo swamp. Kwa hiyo swamp ndio inafika inapita mpaka kule
Yako 458.
kwenye
nyumba yake iko mwishoni
Hai hapa.
iko mwisho kabisa kwenye bonde la nani, katika ziwa Mwananyamala.
Pametegeka hivi.
Ziwa la Mwananyamala hapo ndio lilipo ndio kuanzia swamp.
na iko pembeni kabisa ya huo mfereji.
Unajua watu wa Dar es Salaam tutataniwa sana huko mikoani kwamba tutakaa kwenye maziwa.
Amekaa mikono kisa litakuwa pale mnakuja live. Kwa mfano alikuja akaona huyo akaja akapaona. Lakini sasa mtu akija akiona ile hali niliyokuwa nayo pale, mtu mwingine hawezi kuvumilia. Nyumba yote ishabomoka. Sasa ninaishije kwa mfano? Mimi mjane hivi.
Pole mama.
Nishastaafu.
Pole.
Sasa nafanyaje?
Wewe ndio waziri umekuja nikitegemea kwamba sasa utazungumza mazungumzo ya maana kwamba pale ipo kitu gani cha kufanya. Maanake mtu pale kutengeneza mfereji kutoka kule, maanake maji yanatoka huku, maji yanatoka huku, maji yanatoka huku.
Ndio.
Pale ndio ilikuwa makutano ambapo yanaenda. Sasa matokeo maji yanatoka huku yanakuja kwangu, yanatoka huku yanaingia kwangu, yanatoka huku yanaingia kwangu. Mimi naishije?
Sasa Mazuru, labda nirudie tena labda hujanielewa. Hapa literally hakuna mgogoro wa ardhi. Mimi ni waziri wa ardhi. Hapa tunakiri mkuu wa wilaya ameshatimiza wajibu wake kiasi kikubwa na amefika hapa. Tunakiri halmashauri yenyewe imepambana, imeshamlipa fidia kupata eneo la kujenga mtaro. Kinachosubiriwa ni pesa za halmashauri. Unapoongelea halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, unaongelea ofisi ya Rais, tawala na mikoa na serikali za mitaa. Ndio maana nikasema mimi nitawasiliana na waziri mwenzangu ili aweze kulichukua na kuliwekea msukumo. Kama halmashauri hawana pesa, basi angalau tayari anaweza kuwasaidia kama ana budget support, awasaidie wajenge mtaro.
Mimi mwenyewe siwezi. Maanake hiyo issue inakuja kwamba mimi niko tayari kufanya hiyo issue kwa sababu naathirika. Sasa 200 za kutoka angalau tupawekwe culvert pale mimi niweze kupumua.
Mtaro wa milioni 200. Ah, uweze kuvushia. Sasa unavushia wapi ya maji?
Yanapita. Wewe usimuona.
Nionyeshe hapa.
Sasa mimi nakuonyeshaje? Mimi ni mtaalamu wa kuchora. Yaani hapa unaona kiwanja changu miaka 54 inakwenda kwenye ziwa Mwananyamala. Hapa ni ziwa Mwananyamala.
Sio Nyamala hapa, ploti ya mtu
Ni plot ya mtu lakini inapita ni ziwa Mwananyamala hapa liloko letu unaliona hapa ni ziwa Mwananyamala liko hapa.
ziwa sio lote hili. Eh?
Hili bonde unaliona libonde hapa. Ndio maji alikuwa anapumulia pale.
Eh. Eh.
Ndio sehemu yote ambayo maji alikuwa anakaa pale, kulikuwa na vitu vyote unavyojua wewe, mamba nini nini zilikuwa mle. Lakini baada ya watu kukaa ikatengenezwa hivi. Sasa watu wamekaa pale, wamejenga.
Ndio.
Sasa ninachosema ni hivi, una sehemu ambayo unaweza kutengeneza. Yaani hata kama ilikuwepo ni mtu unatengeneza kuanzia kule mwisho, angalau pawe chini.
Ndio. Ukatize hapa hivi.
Sio kukatiza, ni barabara ipo. Eti ulivyokuja ulipita wapi?
Nani mheshimiwa,
Ah, zile nyumba zilivyodevelopiwa kuna njia inapita katikati.
kuna njia ya maji inapita, kuna barabara lakini kuna na njia ya maji ambayo
Maji inapita mfereji.
Sasa ili uweze kutengeneza mwenyewe lazima uende kwa mkurugenzi wa halmashauri ili ampe engineer wake aje akuruhusu hivi, maana mwenye mamlaka ya kusimamia miundombinu ya wananchi, sio mimi, ingawa ni serikali moja. Ndio basi nilikatai.
Ah. Wewe sio wewe.
Mimi ungeniambia mgogoro hapa kuna mtu kakuingia kiwanja chako kavuka mpaka, ningetuma watu sasa hivi wangeenda.
Na kwani ngoja nikuulize swali. Mimi hapa sio mbishi lakini wala sitaki kusema. Ukisoma hii barua unaonaje? Yaani ukisoma tu barua unaionaje? Maana hapa saa nyingine inaonekana mbishi lakini hebu isome hiyo barua alafu unaionaje?
Yaani hicho kiwanja huyu mtu akirejeshe. Sasa ni mamlaka makubwa sana ameandika.
Sasa wewe si ndo waziri?
Ah, huyu amechukua mpaka mamlaka yangu ameandika huko ndani.
Sasa ndo waziri. Maana kipindi kile ambacho ilikuwa
Yaani ingekuwa kiwanja kimechezewa miaka ya 2000 hapa 98 99 hapo vile kwa vya juzi vile. Ningekisimamisha kiwanja cha mwaka 90. Kweli ni creation.
90 lakini kimechezewa hiki kipindi hiki cha kuanzia 2016 ndo kimechezewa hiki kiwanja. Maana tulikuwa tunaishi maisha ya starehe.
Ah ah. Kiwanja mwaka 90 hati imetoka. Tunavita viwanja vya ubunifu.
Hati imeshatoka na nimesha na kurenew hati miaka 30 ishapita. Je.
Sio ya kwako hiki cha mwaka hiki.
Nasema hivi nimesha renew hati juzi.
Si, wewe achana wewe, tunaongea 570 kapewa mwaka 90 hiki kiwanja.
Kwa hiyo
Kwa mtu andike barua anataka mtu asarende ile hati.
aya, soma na mimi sijazungumza kwamba asarende. Mimi si wala sikatai na akae na kiwanja chake kwa sababu sio vizuri kumvunjia mtu sehemu aliyokaa.
Ndio.
Lakini kwa nini mimi ninaathirika? Kwa nini kitu ambacho kinaweza kufanyika pale mimi nisiathirike? Kwa nini inakuwa ngumu? Na wakati mimi kama ulivyoona mfereji wa maji unapita huko nyumbani kwangu. Maji yote yanaingia nyumbani kwangu. Basi kama ni hivyo,
Ipi inasaidia nini
Mheshimiwa
kampuni nilipe. Mimi maji
eh?
Waziri, iko hivi.
yote yanaingia nyumbani kwangu.
Sikize mama. Ile eneo lote analozungumza huyu mama.
Maji yanaingia kwangu, sasa umeona picha.
Muonyeshe hapa. Sasa ngoja Lake Mwana, ngoja kuonyesha Lake Mwananyamala.
Mimi nalijua.
Ile eneo lote analozungumzia.
Sasa kama huyu 570 kwa Lake Mwananyamala, maana na wewe ulioko hapo.
Na mimi niko Makidiki Mwananyamala.
Na wewe kwa Mwananyamala wote mko ziwani.
Haina shida.
Siko mikondo watuambia sisi tutoka kwenye maziwa hapa Dar es Salaam.
Kwenye maziwa ya.
Kwa wote nyinyi mnakaa Lake Mwananyamala.
Lakini waliweka mipaka. Mipaka iliwekwa.
Kwa wewe uko Lake Mwananyamala na yuko Lake Mwananyamala.
Lake Mwananyamala.
Basi rudisheni wote ile hati.
Umeona na
Sawa, mimi sina shida.
Wote mko ziwani.
Mimi sina shida. Yaani mimi nilikuwa tayari kabisa hata kurudisha hiyo hati ili mnifanyie mnachonipa kitu sehemu nyingine.
Niwapeke Pemba Mnazi.
Nilikuwa niko hiyo athari ninayoipata unafahamu mimi silali.
Uko tayari kwenda Pemba Mnazi?
Hata ungenipeleka wapi? Hata ungenipeleka huko sijui wapi. Mimi nakwambia hivi, tangu mwaka 2016 silali mimi.
Niandikie barua. Niandikie barua mimi nitakupa kiwanja Pemba Mnazi.
Umeshasoma hapa sasa, mimi ndo nakwambia kwa mimi nimekuja hapa mnisaidie hiyo hali ambayo nataka au akitengeneza kwa culvert pale angalau at least mtu hajapandisha yake juu.
labda mama kama msikize mama, iko hivi. Yaani culvert unalozungumzia wewe na hali halisi ya site ninavyoiona hapa.
yani kusema utaishauri TAMISEMI mimi nitakachofanya, maana hapa naona kuna vitu viwili, kuna swala la mtaro na maji, lakini pia kuna swala la mahusiano ya majirani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio maana nasema jirani hata kusafisha mtaro
Ndio.
Hataki.
afanye isha.
Ndio. Ndio maana tunaweza mwenyekiti wake mtaa afanya kazi gani uje kufuata waziri hapo kasafishe mtaro?
Hataki, wanamuogopa.
Kwa hiyo sasa mimi ni kuahidi nitarudi tena pale na mkurugenzi, pia tuwe na ile michoro walioitengenezea gharama.
Sawa. Sawa.
Ndio.
Manispaa tuwawasilishie majirani kwamba jamani, hapa gharama tunachotaka kukifanya ni hiki na gharama yake hatuna hela au mipango yetu iko hii, mnasemaje?
Wananchi kama wana uwezo wa ni hii. Ni iko hivi. Ndio.
Majirani watasema.
Sawa.
Lakini pia tutaenda tuimarishe swala la mahusiano kwenye maeneo haya ili waweze shida ya huyu na mwingine pia aweze kuipata, aweze kuishi.
Ndio.
Nafikiri wanaweza wakaenda vizuri.
Sawa. Sawa. Sawa mama. Na kama umechoka kaka Kijitonyama atakuwa Pemba Mnazi, niandikie barua nitakupa kiwanja.
Na pale unanilipa.
Wapi?
Hapo nilipojenga.
Compensation plot, yani fidia yako ni kupewa kiwanja kingine.
Kiwanja kingine alafu najenga nani? Najenga na mati au najenga na nini? Najenga na nini? Hapo mnanilipa alafu naenda kwako pa mnati mnanilipa.
Hatuna hiyo hela, mimi sina hiyo hela. Mimi nachoweza kupa, yani kwa sababu kiwanja hiki kikaliki tena. Kwa sababu kiwanja kingine Pemba Mnazi.
Kwa kweli habari ndio hiyo.
Alafu mama anaathirika sana kwa sababu gani? Yaani yeye ndio yuko kwenye mtaro ambao ulikuwa unaingiza maji ziwani.
Maji yanatoka huko. Ambao ndo napita.
Hey, yaani kuna mtaro ambao ulikuwa unafanya collection from different.
Sio kusema kwamba mimi naathirika hivi. Maji yalikuwa yanapita pale alipoweka hiyo ukuta.
Si ndio ninachokwambia?
Ukapita kiwanja chako. Maji hapa ukapita kiwanja chako wewe.
Si unakiona, si unaona hii contour hii? Unaona hii contour?
Yaani maji
Maji yalikuwa yanapita hapa hivi.
kwenye kiwanja chako.
Ndio anakuja huku. Kwa wewe, yani typically pamoja na huyu unayemlalamikia 570
Na mimi vile vile.
Yaani
Na mimi vile vile.
mmejenga kwenye njia ya maji wote.
mtu alikuwa anapita hapa hivi, mtu alikuwa anapita hapa hivi, hivi hapa kwenye kiwanja chako.
Kwa hiyo sasa ndio unaniambia maana tuondoke na jibu.
DC atakuja tena. Lakini mimi nitaandika barua tamsema nitakupa nakala.
Haina shida.
Haya.
Mimi tuseme wiki ya kesho.
Mkimaliza ziara.
Tukimaliza hii clinic.
Mkimaliza ziara.
Tukimaliza hiyo tutakuja wiki ya kesho.
Haya.
Ana tiki.